Kondoo aliye na mchungaji hachoki, hakati tamaa. Kondoo walio na mchungaji hawatawanyiki wala hawachanganyikiwi, kwa sababu wanaye kiongozi anayewalinda, anayewasaidia. Kondoo wa Kiebrania wako tofauti na kondoo tunaowajua sisi. Kondoo wa Kiebrania ni kondoo wanaochungwa kwa kumfuata mchungaji. Mchungaji anatangulia na kondoo wanamfuata. Mchungaji anatangulia akijua malisho mazuri yako wapi, anakwenda kuelekea malisho mazuri, na kondoo wanapokwenda kumfuata mchungaji wanakwenda kushiba. Haleluya.
Amen.
Mchungaji wa Kiebrania anajua kwamba kondoo wangu ameshiba vizuri sana sasa hivi ni wakati wa jua kali, ni wakati wa kunywa maji. Mchungaji anapiga sauti, anatoa sauti na kondoo wanamjua mchungaji. Hii ni sauti ya mchungaji. Wanamwangalia mchungaji, hii sauti aliyotoa anataka mwelekeo wa sasa uwe wapi? Mwelekeo, mchungaji anaelekea kwenye maji na kondoo wanamfuata, wanakwenda wanatoa kiu zao. Haleluya.
Amen.
Sasa kondoo wa Kiebrania huyu akikosa mchungaji, maana yake hatapata malisho, hatajua aende wapi kulishwa, hatajua aende wapi kunywa maji kutoa kiu yake. Sasa Bwana Yesu anapoangalia naona ni kama kondoo wa Kiebrania ambao hawana mchungaji, wana njaa, wana kiu, hawajui malisho yako wapi, hawajui maji yako wapi. Lakini kondoo wa Kiebrania walikuwa wanachungwa katika mazingira magumu sana. Huko wanakochungwa ndiko waliko simba, huko wanakochungwa kondoo ndiko waliko mbweha, huko wanakochungwa kondoo ndiko waliko yule mdudu anayeitwa dubu. Kwa hiyo kondoo walipokuwa na mchungaji walikuwa na mlinzi aliyekuwa anawalinda, anayewapigania, anayewasaidia. Ndio maana mahali katika Zaburi ile 23 nasema, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mchungaji ana gongo kwa ajili ya simba, kwa ajili ya dubu, kwa ajili ya mbweha, kuwagonga wanapokuja kunyemelea mifugo yake. Mchungaji ana fimbo kwa sababu kulikuwa na magenge makubwa. Ile fimbo yake ile ndio inakwenda kumuokoa aliye dondoka kwenye shimo, anatolewa atoke. Maana yake kondoo wasio na mchungaji hawana malisho, hawana maji, hawana ulinzi, wapo wametapakaa, wapo katika shida. Ndivyo walivyo watu kama Yesu anavyowaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anataka kushughulika na kiu ya watu. Bwana Yesu anataka kushughulika na malisho ya watu. Bwana Yesu anataka kushughulika na ulinzi. Bwana Yesu anataka watu hawa wawe katika ulinzi wake. Na yeye mwenyewe ndiyo mchungaji mkuu ambaye watu wakiwa pamoja na yeye watapata malisho, watapata maji, watapata ulinzi. Atapiga kelele ya kuonyesha kuna hatari, kondoo wamzunguke. Atapiga kelele kuonyesha kwamba sasa tunaondoka, mwelekeo umebadilika. Yesu ni mchungaji mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma ya mchungaji inayotosha inashughulika na kuchoka na kukata tamaa kwa kondoo. Inashughulika na suala la kutawanyika kwao na kuchanganyikiwa kwao. Inawasaidia, inawarudisha watu katika himaya. Huduma ya mchungaji inayotosha. Bwana Yesu asifiwe. Viashiria vya kondoo kukosa mchungaji ni kule kuchoka. Mchungaji upo lakini wamechoka. Upo bado wamekata tamaa. Upo lakini wametawanyika. Upo lakini wananchi wamechanganyikiwa. Maana yake huduma haitoshi. Uchungaji hapo bado haujafikia katika viwango ambavyo Bwana Yesu anavitaka. Lakini tusizungumze habari za mchungaji tu, kondoo nao wenyewe nao pia wana matatizo yao. Kwa wale wanaojua kuchunga kondoo, waliochunga kondoo, wakati mwingine kondoo wana matatizo. Wanajichosha wenyewe, wanajitawanyisha wenyewe, wanajichanganya na kuchanganyikiwa wenyewe pale wanapokosa kusikia sauti ya mchungaji. Sio mara zote kosa ni la mchungaji, wakati mwingine wapo kondoo wasiosikia sauti ya mchungaji. Wapo kondoo wasioshiba, unamlisha hashibi.
Unamfungia kwenye zizi, anatoroka na kwenda, anakwenda kutana na fisi na nini. Jamani, kuna kondoo wengine hawana hata ustaarabu. Wana vipembe vikali, vinachoma, vinaumiza, wanaumiza wenzao, wanaumiza hata na wachungaji. Sasa kama mchungaji unachunga vipembe vya kondoo wako, si wakati mwingine unabidi unakwepa kwepa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli wakati mwingine huduma ya kichungaji haitoshi tunayoitoa, lakini wakati mwingine kondoo wenyewe nao hawana utulivu. Jinsi kondoo wa mchungaji walivyo ni matokeo ya huduma ya mchungaji. Kama huduma imetosha, na kondoo watakuwa wanashiba, wanatulia, wanastawi, wanaendelea, wanalindwa. Kama huduma haitoshi, basi kondoo ndio hivyo tena, watakuwa wakutawanyika na kushambuliwa na kuhangaika sana. Bwana wetu Yesu Kristo alionyesha huruma kwa maneno aliyoyazungumza na mfano huu aliotoa kondoo waliotawanyika. Inaonyesha Bwana Yesu anataka watu wawe vizuri, watu washibe, watu wanawili, watu waendelee, watu walindwe, watu wakae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote hii inadhihirisha Bwana Yesu anatujali. Haleluya. Anataka kukuchunga ushibe, kuondoa kiu yako, uendelee vizuri. Yesu ni mlinzi, anataka kukulinda ukae katika mazingira mazuri sana. Bwana Yesu anadhihirisha huduma yake sehemu ya tatu kwa kuwaita, kuwapa amri na